Sasa kama ulijua labda mchezaji Clement Mzize ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans, naomba nikwambie kwamba umekosea kwa sababu sio kweli. Hiyo ni taarifa ambayo imepata urekebishi mkubwa sana kutoka kwa msemaji wa kikosi cha Young Africans, na hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe. Kupitia mahojiano na chombo cha habari cha Azam Media, ameweka wazi kwamba Clement Mzize si kama ameongeza mkataba, bali wamefanya tu amendment kwenye ule mkataba, kwa maana kumboreshia masilahi yake mwenyewe binafsi. Kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe, mchezaji Clement Mzize ana mkataba ambao bado unamsababisha endelee kusalia Young Africans kwa misimu takriban miwili, kwa maana msimu mwaka 2025 26, 26 27, kusema kwamba bado Clement Mzize ana miaka miwili sawasawa na misimu miwili ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Ali Kamwe anasema tetesi kuhusu mkataba wake zilikuwa ni kubwa kwa sababu ni mchezaji aliyeteka nyoyo za watu wengi, na moja kati ya kitu ambacho Young Africans chini ya uongozi wa Engineer Hersi wameamua kukifanya katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba wale wachezaji waliokuwa bora wanaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa kiasi kikubwa sana wamefanikiwa kwenye muktadha wa namna hiyo, na anakwambia Clement Mzize ni miongoni sasa mwa wachezaji ambao wanaenda kulipwa mshahara mzuri kuliko jinsi ilivyokuwa pale awali. Sasa kama ulijua labda mchezaji ameongeza mkataba, hapana, yamefanyika marekebisho ya mkataba na kuboresha maslahi ya mchezaji ambayo kimkataba ni swala ambalo linawezekana. Mkikaa chini mkakubaliana, mnaweza mkafanya marekebisho kwenye mkataba ili kila mmoja sasa aweze kukaa kwenye sehemu ambayo atakuwa anajisikia huru kufanya vitu pamoja na kusikia kutoteswa kwa namna moja ama nyingine. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment, usiniandikie hapo chini, alafu mimi nitaipitia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare ili wa kwanza kupata taarifa. Asante, bye bye.